OpoaTV, sauti ya wote.
Hii ni habari.
Kwa heshima na taadhima kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itifaki imezingatiwa. Basi kwa muktadha huo sasa, ninaomba sasa nimkaribishe mwenyekiti. Huu ni mkutano wako, uweze kusimama kwa ajili ya neno moja tu kufungua mkutano huu na kusema neno ili uweze kumkaribisha Mheshimiwa Kwela aweze kuwatambulisha wageni aliyoambatana nao na atapata nafasi ya kumkaribisha mkuu wa wilaya. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nimesimama hapa kama mwenyekiti eneo la viwanda Dodoma, alimaarufu Ummy Mwalimu. Leo nimepata taarifa asubuhi na nafikiri mmeiona ni ghafla mida ya saa 4 asubuhi kwamba mkuu wa wilaya anataka kuongea na wadau na wafanyabiashara wa Dodoma. Kwa hiyo ilinilazimu sasa ni hivyo, kwa sababu ni mkutano wake, yeye anataka kuongea na sisi, kuna neno ambalo amekuja nalo, lakini pia na sisi tuna ya kwetu ambayo tunaweza kuwa tuna changamoto au vitu vyovyote vile ambavyo vinaweza akatufikishia yeye huko mbele vikatusaidia. Kwa hiyo nimuombe kaimu mkurugenzi ili aweze kumkaribisha mkuu wa wilaya na kuendelea na mkutano wetu. Karibuni sana wadau, karibu sana viongozi.
Sasa hiki kikao ni cha kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Uliagiza ajenda unazo wewe, nataka kuonana na hizi sura na kuzungumza nazo. Kwa hiyo utaratibu mimi nikuachie wewe ili sasa uweze kutuongoza kwenye hiki kikao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu sana.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nitumie fursa hii kwanza kuwaomba radhi sana. Muda ambao tulipanga kufika sio muda ambao tumefika, lakini kwa kutambua kwamba wakati na muda ni kitu cha thamani sana. Mtu anapokupa wakati wake na muda wake lazima uthamini, kwa sababu hasa ukizingatia kwamba muda mchache anaoutenga kwa ajili yako angeweza kufanya jambo lolote, iwe ni la uzalishaji, iwe ni la familia, iwe hata kupumzika, lakini si wakati wake mwenyewe. Sasa mtu anapokupa muda wake, akatenga muda wake kwa ajili yako kuja kukusikiliza, ni lazima ushukuru. Lakini niombe radhi sana, tumechelewa kidogo, ni kweli. Kama mnavyojua kila tarehe 1 mwezi wa 12 kidunia lakini na kinchi ni maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Kwa hiyo nikakuta kuna ratiba nyingine pia nilikuwa nimepangiwa. Kwa hiyo niwaombe radhi kwa sababu siku zote uungwana ni kuomba radhi. Kwa hiyo niwaombe sana radhi, lakini niwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi. Idadi ambayo imejitokeza bado ni kubwa na inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wadau wa hapa Dodoma ni watu ambao mko kwenye harakati za kimaendeleo. Lakini kubwa kabisa ni kuwaona, kuwasalimia, kuwasikiliza, lakini pia muweze kumuona pia mkuu wenu wa wilaya. Toka Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aniteue kuwa mwakilishi wake na msimamizi mkuu wa shughuli zote za serikali kwenye wilaya ya Kahama, hatujawahi kukaa hivi tukaonana. Nina halmashauri tatu: manispaa ya Kahama, halmashauri ya Ushetu, kata 58, vijiji zaidi ya 120 na kitu. Ambapo toka nimefika nimekuwa najigawa ratiba, niwe ofisini nipokee changamoto, niende kwenye shughuli kama hizi za ugeni na nini, lakini kikubwa zaidi nizunguke na kusikiliza wananchi, kwa sababu tunapokaa na kuongea hivi sio kero, tuna changamoto, wakati mwingine mawazo, ushauri. Ni mtu mmoja anaongoza wilaya yote, lakini kwa ushirikiano na ukaribu na wananchi wa wilaya ambao naiongoza, ninaamini yako mengi ambayo nyie kama wanakahama mnajua na mnaweza kujua. Lakini kikubwa zaidi kwenye sekta nzima hii ya kazi ambayo mnaifanya, kama yako yale ambayo mnaona iko haja ya mimi kuweza kuyajibu, na ndio maana nimekuja na timu nzima.
Kama yako yale atahitaji majibu, mtauliza, atahitaji majibu, tutayajibu. Kama yako yale ambayo mimi kama mkuu wa wilaya mtahitaji utatuzi na ufumbuzi, tutayatafutia utatuzi na ufumbuzi. Kwa hiyo nadhani sio kwamba nilikuwa na ujumbe fulani wa kuja hapa. Mguu wangu huu ni kuwasikiliza nyie. Ndio hilo tu. Kwa hiyo muwe huru. Nimekuja kuwasikiliza nyie. Muwe huru. Yeyote atakayetaka kuongea awasilishe changamoto yake, na wala hatuwezi kusema kwamba ni mtu mmoja wawili, hapana. Yeyote mwenye kutaka kuongea, mwenyekiti utampa fursa aweze kuongea yale ambayo anataka kuongea.
Na
Baada ya kusema hayo, naomba nikae, nitakuja kujibu na kuongea zaidi baada ya kupokea ushauri, maoni, kero, changamoto kutoka kwenu. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, naomba sasa mniruhusu nikae tuweze kusikiliza wadau na lolote lile ambao watakuwa wana la kusema. Lakini pia kama uwakilishi mnao ya kusema, mnaweza pia mkazungumza, wadau na wenyewe wakazungumza. Na faida ya mkuu wa wilaya kuja ni kwamba tunamaliza yote. Kama kuna manunguniko, kama kuna lolote, hii ndio fursa ya kusema. Kama kuna changamoto ambayo mnataka utatuzi, hapo ndo pa kusema. Sio napita alafu baadaye lakini tungesema hivi, tungesema hivi. Si ndio? Nimekuja, naomba muwe huru. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza.
la kwanza ambalo nataka labda nilisemee mimi kama mwenyekiti, eneo letu hili la Ummy Mwalimu Industry ni eneo la uwekezaji. Kimsingi eneo hili mikoa na wilaya mbalimbali wamekuja kujifunza hapa. Tunakuwa tunaona watu wanakuja, wageni wengi sana wamekuja eneo hili kujifunza. Lakini pia eneo letu hili la Dodoma viwandani tuna miradi miwili mikubwa. Kuna mradi ambao unapita kwenye eneo letu wa bomba la mafuta. Kimsingi mradi ule umepita kwenye eneo hili la Dodoma. Lakini pia kuna mradi wa World Bank ambao unasimamiwa na serikali. Kimsingi eneo letu hili linatakiwa lijengwe barabara na stendi. Kwa hiyo nayo ni kero ambayo inanisumbua mimi kuulizwa maswali mengi, kwa sababu vile viwanja vyao vimeshataifishwa, lakini mpaka sasa hivi kuna wadau baadhi ambao bado hawajapewa mbadala wa vile viwanja vyao. La pili hilo. La tatu ni kuhusiana na miundombinu. Miundombinu ya humu ni kero, kwa sababu kuna maeneo mengine ukiingia masika kama hii sasa hivi, maeneo mengine hazifiki usafirishaji. Yaani kama magari na bajaji na vingine haziwezi kupita kwa wadau kule maeneo husika. Kwa hiyo tungeomba angalau basi kwa ratiba ya serikali, angalau tumeona sehemu nyingi wamekwangua zile barabara, basi na maeneo hayo yanapitika sehemu zote kwa muda wote. Hilo ndio la kwangu. Karibu sana mkuu wa wilaya. Lakini pia nakaribisha na wadau na nyinyi kama jinsi alivyozungumza mkuu wa wilaya, kuuliza chochote kile ambacho umeona kwamba kina mantiki. Karibuni sana.
Mimi ni mfanyabiashara wa hapa Dodoma. Hili swala la umeme ni tatizo. Tunashinda hatuna umeme, lakini tuna mashine zinazotegemea umeme. Unapokuwa huna umeme, unafanyaje biashara basi? Kwa hiyo unapoondoa mzigo, muda huo huna mashine, huna risiti, mzigo haufiki mbali, TRA wanaukamata. Lakini utachaji wapi mashine yako wakati umeme hamna? Ukiwaambia hawakuelewi, wanaanza kuambia lipa milioni 2, utaitoa wapi? Kwa hiyo tunaomba hapa mtuelewe kuhusu umeme, na TRA wanatusumbua. Sisi tufanyeje basi na wakati huo sisi hatuna umeme? Mimi ombi langu ni hilo.
Cha ajabu, hawa waliopitiwa na bomba la mafuta badala ya kupewa eneo jingine wametupora lile eneo. Kuna tipu 10 za mawe, bado kuna miti nilipanda, miti ya matunda, ni parachichi pamoja na miembe, lakini iling'olewa mheshimiwa, wamepewa watu wengine. Nikaambiwa niandike barua, nikaandika barua, nikapeleka kwa mwenyekiti, ikapitishwa, mwenyekiti wa eneo, nikapeleka kwa mkatibu wa eneo, likapitishwa, nikaipeleka kule.
Mkurugenzi hakuwepo kipindi kile, lakini kaimu wake alikuwepo. Mkurugenzi akasema ile, nilipitia ile barua nilikuta sehemu, akaidhinisha kwamba lile eneo nikabidhiwe kama viongozi walivyosema, yule akabidhiwe aendeleze. Lakini cha ajabu yule ambao ni mpimaji akakaa na jopo lake wakati naenda kupokea majibu, anasema hivi kwamba haiwezekani huyu arudishiwe eneo. Akirudishiwa eneo na wengine watadai, watakapodai hawa tutawapeleka wapi? Sasa maskini wa Mungu, mimi nina watoto, nilikuwa nasomesha watoto yatima, bado na watoto wangu ambao nawasomesha, bado niliuguza mwanamke wangu karibu miaka miwili, na katibu wa taarifa hizo nilimletea. Lakini cha kushangaza huyu mtu bado anaendelea kunitesa mpaka sasa hivi, na eneo langu mmoja ameshapiga banda, mwingine hajapiga banda. Yule aliyepiga banda alirundika mawe kwenye eneo jingine, lakini kilikuwa ni kiwanja kimoja, lakini vimelazimishwa vitoke viwanja viwili pale. Naomba mheshimiwa unisaidie, nina watoto wanaosoma vyuo, sina namna, na mimi naenda kuzeka, na nitafanya nini? Haya ni maonevu, tunaomba tusaidie sisi tulio wanyonge. Asante mkuu.
Kwa kweli mgambo wanatuumiza. Ukiwa umetengeneza mlango wa mninga, yani unakuwa roho yuko juu kama mama mjamzito. Yani na ninavyokuambia hivi mkuu wa wilaya, yani mali nani hawa mali asili hususan migambo, yani wanatusumbua sana sana. Na sasa hivi wana bodaboda hawana gari tena, wanakuwa wanaendesha bodaboda, wanavaa nguo za kiraia. Ukikutana naye njiani au anakuja kijiweni, anafika tu anakamata mlango, ukimuuliza wewe ni nani, anakuambia mimi ni mgambo wa mali asili. Hata kitambulisho anakuwa hana. Mimi hapo swali ndo najiuliza kwamba hawa wanakuwa naagizwa na nani? Swali langu ndo hilo.
Fungua macho uone mbele. Oh, fungua macho uone mbele. Oh, OpoaTV, OpoaTV, sauti ya wote. Oh.